No ndĩmwĩte kubabu.
Ũyũ Caitani.
Ĩ.
Ĩĩ.
Nĩ tondũ rĩrĩ gĩtharĩ kĩahĩa. Ĩ ũyũ na mũkũro.
Ũyũ na mũkũro.
Thaburia ng'ima.
Ĩihũire mũkũro.
Mwakaranga gĩtharĩ wega mbenja. Mbenja witũ mwaharĩria tũirio wega biũ.
Waharĩrio wega.
Mwathondeka irio wega biũ mbenja witũ. Caitani Agaitĩrĩra.
Ũyũ na mũkũro. Agaitĩrĩra.
Imagine. No hatirĩ ũndũ ta nganja.
Ĩĩ, hatirĩ ũndũ ta nganja.
Nĩ tũthiĩte wega.
Yes.
Na tũgacokereria nĩgetha rĩrĩ tũthiĩ wega na maũndũ macio tuma namo mega nĩguo maũndũ mathiĩ meigĩte ho wega.
Nĩguo.
Ĩni.
Yes.
Ndungata ya Ngai.
Yes.
Tulikuwa tunaendelea.
Tulikuwa tunaendelea.
Yes.
Tunakula asali.
Tũkũrĩaga ũkĩ.
Na ndauga asali, asali ni yale mambo mzuri mtu anatafuta maishani.
Kweli.
Kuoa ni asali. Kupata nyumba ni asali.
Ndio.
Kupata gari mzuri ni asali. Kusoma, kwenda nje. Lakini unaweza ukapata kuna watu wako na mambo hayo, lakini walifungiwa njia na maneno iliyonenwa na mtu ambaye alikuwa na authority.
Kweli.
Sasa tumeona Jonathani ameenda kule msituni katika mstari wa 25. Na Biblia inasema na hao watu wote wakaingia mwituni na humo mlikuwa na asali juu ya nchi. Rĩu andũ hao watu sasa wako na njaa, wako na kiu. Lakini sasa mtu anasikia asali inamtonea mpaka kwa mdomo.
Hapa.
Hawezi hata kutoa ulimi hivi alambe. Juu anajua hii asali ni kiraba. Kutatokea shida. Sasa wale watu walikaa hivyo. Hawakukula. Sasa baadaye Jonathani hakuwa karibu ile maneno ikinenwa. Na alipokuja kitu yake ya kwanza kuona, alipofika msituni, aliona asali. Akauliza watu, kwani nyinyi hamuoni ni asali?
Hamuoni hii ni asali?
Wakamwambia, wewe Jonathan, wachana na hiyo maneno.
Wachana.
Tunaona ni Lakini kuna maneno ilinenwa ya kutukataza kukula Aya, akauliza ni nani alinena maneno?
Ni asali. asali.
Akaambiwa ni babako. Akasema wachana na mzee. Mzee anaongeaga hivyo.
Yaani ameangalia ameona maneno ya mzee.
Ameambiwa ni baba amesema maneno yale. Akasema wachana na baba. Baba wewe anatesa watu.
Yeye anasemanga hivyo.
Na Biblia inasema alikuwa na fimbo kwa mkono. Akaigiza kwa sega la asali. Ati akashovya ile asali.
Akachovya.
Alafu akaoja. Akasema hamuoni hata macho yangu imevuguka. Sasa mimi nimeanza kuona vizuri. Watu akamwambia wewe Jonathani, sisi hatuwezi kukula
wewe asali.
Asali.
Na unaposoma ile maandiko hapo chini, wana wa Israeli walienda wakashindwa vita. Kwa sababu mtu mkubwa akiwa na authority akiongea maneno na kule mbinguni inapigwa muhuri.
Ndio.
Sasa ikakuwa sheria.
Sheria.
Manake ni mstari wa 26 imesema kilikuwa ni kiapo. An oath. Sasa imekamata kila mtu aliyesikia na ambaye hakusikia.
Hakusikia.
Na jambo moja tuko nalo. Watu wengi wameacha wazazi.
Yeah, sure.
Baadaye ndio mtu anaenda nyumbani, anasikia baba alisema, mama alisema, anasema mimi sikukua.
Mimi sikuwa.
Hata Yonathani hakuwa.
Yeye hakuwa.
Lakini ile maneno ilimshika. Baadaye watu walitaka kumuua, waliita kuhani, akaangalia nani amekula, ikasemekana ni yeye. Na babake alikuwa amesema mwenye atakula Atakufa.
Atakufa.
Sasa watu wakakataa Yonathani akufe. Lakini baadaye walienda vitani na Wafilisti, wakashomwa mishale, wakakufa. Nilikuwa nataka kusema nini? Nilikuwa nataka kusema hivi, mimi ni mchungaji. Na wakati mwingi sana unahusunika.
Ndio.
Mnaishi na watu huku mjini, wanajulikana ni watu wakubwa, lakini mkifika kwenda kule nyumbani mahali wametoka, hata ukaambiwa huyu ni mzazi wa huyu mtu, Huwezi kuamini.
Hauwezi kubali.
Huwezi.
Hata unakuta ile kama ile mattress ulisaliwa, ndugu yako akasaliwa hapo, watoto wako wakaenda kusalimia shosho na guka, ndio bado mzazi analalia.
Oh.
Imeisha.
Imeisha.
Hata pengine anaigiza mguu huko inatoboka inaenda direct.
Inatokea pande ile ingine.
Na huyo mtu huku town ndiye anaenda na ile gari kubwa. Na sijasema kubarikiwa ni vibaya. Wapendwa, nataka kuambia hivi.
Kuna baraka inatokana na mtu anaitwa mzazi. Mzazi wako. Na mzazi wangu awe mubaya, mimi ndiye mubaya zaidi.
Ndio.
Manake si mimi ni damu yake. Kwa hivyo kama mamagu ni mjinga, mimi ni mjinga mara mbili.
Wewe ni zaidi.
Mimi ni zaidi. Hata kama babagu hafikiri, ndio mimi sifikiri.
Ndio.
Na unatakikana uishi na wazazi wako. Hata wakiwa wabaya.
Yes.
Kwa heki,
kwa hekima.
Muachane na wao kwa amani.
Ndio.
Na wewe upate
baraka.
Baraka.
Na mzazi akikubariki, unaweza ukasoma ukaenda university, ukasoma kisomo mingi, lakini ukakosa baraka ya mzazi. Mimi huwa naelezea watu maneno ile mzazi ananena, hiyo ni passport.
Ndio.
Kweli.
Hakuna mahali huwezi kuingia.
Hakuna.
Yaani mzazi, na hakuna kitu kidogo kwa mzazi. Unaweza ukapatia mzazi chochote kile unaweza kumupatia. Kwa hivyo ni vizuri mtu yeyote ako na authority ya mzazi, parental authority.
Yeah, sure.
Make sure umeenda kutafuta baraka kwake. Kuna watu ni wagonjwa na ile shida wako naye, hata wakienda hospitali unatakikana kwenda kukaa na ule mtu.
Ndio.
Na ni vizuri niseme jambo moja. Ukisoma pia maandiko, kuna huyu mzee alikuwa anaitwa Nuhu. Manake watu wataniambia, sasa wewe pastor, ungejua vile mama alinifanyia na baba alinifanyia, ungeongea hiyo maneno.
Ungeongea.
Mimi nimeona maneno kidogo kwa ile umri niko naye. Kuna mzee alikuwa anaitwa Nuhu pale kwa maandiko.
Nuhu.
Na Biblia inasema alipotoka safina aliweza kutengeneza pombe. Yeye ndiye alitengeneza pombe ya kwanza. Na Biblia inasema akakunywa.
Akakunywa.
Na alikuwa na vijana watatu. Kulikuwa na Shemu, kulikuwa na Hamu, na kulikuwa na Jafethi.
Ndio.
Na yeye watu wa siku zile hawakuwa na nyumba nzuri kama hii studio. Walikuwa wanaishi kwa hema. Sasa alipolewa na ile pombe, alienda akaanguka kwa hema akiwa uchi.
Ndio.
Sasa ule mtoto wake alipokuja, yule Hamu, akaona uchi wa baba yake.
Oh.
Sasa akatoka nje. Alipotoka nje akaenda akaelezea ndugu zake, Hamu na Jafeth. Na wao wakasema, ukitaka kuishi hii dunia usione ushi wa mzazi.
Ndio.
Kweli.
Unless ya kuruhusu.
Ndio.
Kweli.
Na ushi wa mzazi si ati ni kwa sababu uliona ushi wake. Ushi wa mzazi ni kuona weakness ya babako na mama yako, alafu unaenda unaelezea watu
Udhaifu
Unaenda kutangaza.
wengine. Alafu sasa ile maneno inaenda inamufikia. Sasa ule mtu akifikiwa na ile maneno na ni natapeana mfano mmoja. Kuna ndugu mmoja alisoma sana na akaenda nchi ile ya Marekani.
Ndio.
Na alipoenda kule akafaulu sana, akakuja nyumbani.
Ndio.
Na kwa sababu unajua sijui watu wakienda kule wanakuwa namna gani. Ni vizuri kukumbuka mahali ulienda.
Kweli.
Ulikuwa umetoka. Na aliporudi kutoka Marekani aliweka sherehe kubwa. Lakini sasa hakuipeleka kule nyumbani.
Hapana.
Kitu ya kwanza mamake alikuwa ameshomeka pande hii yote. Amebaki na jicho moja. Sasa gosi imefungamana.
Ndio.
Na kule nyumbani siku sawa. Sasa aliweka sherehe yake hapa Nairobi kwa hoteli kubwa sana. Lakini unajua ile maneno alifanya. Sasa alienda akatafuta mama mwingine. Akamwambia sasa wewe utasimama kwa nafasi ya mamangu.
Ndio.
Kwa sababu mamake ameshomeka Uso yote Anaona jicho moja.
Hapa. imefungamana.
Na sasa sherehe ikaendelea. Sasa sherehe ilipokuwa ikiendelea na mama alipata maneno. Akasikia wewe uendi sherehe ya kijana wako. Mama alilia sana.
Oh.
Sherehe ikaenda ikafanywa, akakuja na wazungu. Sasa siku moja akaenda nyumbani. Sasa akaambia mama, akaulizwa na mama, sasa wewe kijana yangu, mbona uliita mama mwingine akaitwa mamako?
Ndio.
Na mimi niko hai. Tunapatana?
Ndio, tunapatana.
Sasa Biblia inasema, maneno inasema hivi. Mama aliita ule kijana, akamwambia sikiza kijana yangu, unaona vile nimeshomeka?
Ndio.
Sisi siku moja mahali niliwazalia kulishomeka nyumba. Mimi nikapigiwa Nikaambiwa nyumba imeshika moto.
Simu.
Na mimi nikasema mtoto wangu hawezi kufia kwa hiyo nyumba.
Wow.
Mimi nikaingia kwa ile nyumba ndio nikunusuru.
Nikakuokoa.
Hapo ndio nilishomeka.
Oh.
Sasa huyo mtu alienda akakosa maana ya maisha.
Maisha yake, Anatafuta mama mwingine.
anatafuta mama mwingine. Oh.
Na saa hizo mama yake
ni kushomeka, lakini alishomeka akijaribu kumuokoa.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Oh God.
Amina.
Sasa tunaweza tukaona wazazi wako na weakness and those weakness walizipata for our well up.
Yeah.
Eh?
Yes.
Pengine mama kama hangehangaika na mimi, angekuwa naishi maisha mazuri.
Mazuri. Ni kweli.
Ile school fees alinilipia, angenunua ng'ombe mbili, awe anakamua, anapeleka kama wale wazazi wengi wengine.
Ndio. Yes. Wengine.
Lakini sasa ananiangaliaga anasema mimi si kununua ng'ombe, lakini Muriithi, ile ndio ng'ombe yangu.
Ndio.
Sasa wakati mimi nakataa kutoka maziwa, mzazi yule anasikia kilio ndani ya moyo wake.
Ndio. Oh.
Sasa Jonathani hakuwa na ningependa yeye yeyote wewe unanisikia, kama umeoleka na umeoa, kama muko na rafiki hapo, si umuulize wewe mara ya mwisho kwenda kuangalia mzazi Ilikuwa ni lini?
Ilikuwa lini?
Wakati mzazi anaongea, unajua ukienda kwa mzazi mkae naye hapo, umpelekee kasukari. Sasa mzazi ndiye anajua the secret of the family. Ndiye anajua baba alisema nini.
Kweli.
Ndio anajua hii kabila yetu na ile hatuoani. Sasa wewe kabila yenu na hii hawaoani.
Yes.
Na sasa kuoa nilisema ni Na ni mambo ya nyumbani.
asali. Ndio.
Na wewe umepata asali yako kwa hiyo kabila. Sasa umeenda umesema, hey, nimepata msichana mrembo, unaoa.
Unaoa.
Hautakula hiyo asali.
Oh.
Umekataswa. Hey, Bwana apewe sifa.
Amina.
Sasa ninataka kusema hivi. Ni vizuri wapendwa, tujue kuna baraka inatokana na Na maneno ya mzazi it can affect you negatively or positively.
mzazi.
Sasa watu wanapitia mambo mazito. Wengine ni magonjwa yaliwashika. Wengine hata hakuwa mwingine amekaa na mzazi, shamba yao ilikuwa eka 10, umeenda miaka 10.
Oh.
Sasa baba amesema sababu watoto wangu walienda nikabaki na Kamau hapa na niko na vijana 10, Kamau nitampatia 2 na hawa wengine wagawane zile 8, na wewe unatokezea mada ya miaka 10.
Zile
Mzee anaeta Kamau, si wanakaaga naye nyumbani, ndiye anampeleka hospitali, ndiye anajua kukiwa na shida, Anamwambia kijana yangu, vile umekaa na mimi nitakuashia eka 2.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wanaenda wanaweka mpaka. Alafu na wewe baadaye unakuja unasema baba hawezi kugawa shamba hivi, mimi ndiye first born.
Mimi ndiye first born.
Lakini first born ya mtu inaweza kuenda.
Itaenda.
Birthright yako. Isaka yake alikuja na njaa. Akaulizwa na ndugu yake. Sasa si unisaidie nikule chakula. Alikuwa ametoka mawidoni Esau. Akakuta ndugu yake Jakobo amepika chakula. Chakula Biblia inasema ni chakula cha dego.
Ndio.
Na dego ukiwa na 50 umekula dego.
Unakula.
Umekula.
Akaambiwa mimi siwezi kukupatia chakula bila kitu. Akasema mimi sina chochote. Unajua Esau alisema nini? Niambie kile unataka. Naye Isaka akamwambia niusie birthright.
Amen.
Akasema haina Achukua, akawekewa dego.
Haina maana. Esau
Alitafuta uzao wa kwanza na machozi.
Yes.
Na haukuweza kurudi.
Ndio.
Kwa hivyo natasema pia na mtu ambaye yeye anaweza kuwa pale nyumbani ndiye mkubwa.
Ndio.
Hiyo ukubwa haina maana yoyote.
Haina maana
kama haina effect kwa ule mzazi.
Yeah.
Sasa ndio nikapeana mfano nikasema unaweza pata ule kijana amekuja amesema mimi ndiye mkubwa hapa na baba alifanya makosa.
Ndio.
Vile aligawa shamba. Na sasa ule mtu akibadilisha ile mipaka, shida zake zinaanza hapo.
Ndio.
Kuna mtu ako Kenyatta, kuna mtu ako Mata Hospital, lakini kuna mipaka iliwekwa.
Ndio.
Na yeye iliwekwa na mtu ako na Na authority.
Authority.
Na yeye akakuja kuondoa. Sasa ule mtu anaweza kuondoa ile mipaka. Sababu ule mzee alikuwa ameweka amekufa. Ni huyu firstborn wasikizane na ndugu yake.
Wasikizane.
Na afanye moyo wake usikie Vizuri.
vizuri.
Manake sasa ndiye aliyeshiwa authority.
Ndio.
Lakini ukienda physical, useme natoa hii mipaka, itakukula, itakula jamii yako.
Ndio.
So wapendwa, kuna watu wengi siku kama ya leo, so many families they are suffering.
Yes.
Lakini they can trace their background from the roots of the parents.
Yes.
Wow.
Arĩa mamarehire thĩ.
Nĩguo.
Na ũhoro ũcio nĩ ũhoro ũkwenda kũrorwo na njĩra nene mũno, tondũ mugire kĩbindi gĩkĩ kĩretwo itaha
Itata rĩa ũũgĩ.
Itata rĩa
Itata rĩa ũũgĩ. Na ndanjia na kuga atĩrĩrĩ, Mũndũ rĩ, athondekagwo nĩ macauri.
Nĩguo.
Macauri timo ũgĩ.
Ĩĩ, nĩ mo ũgĩ.
Ona ni nginyĩte hau, tondũ harĩa andũ maikaraga thĩ, Ĩ makanjĩra mũbuto wĩkĩragwo ũũ.
Nĩguo.
Kĩratũ gĩkĩragwo ũũ.
Ĩĩ, nĩguo.
Mũndũ arari aragia ũũ. Rĩu we are a sum total ya macauri.
Nĩguo.
Na rĩu ndauga ũgĩ umanaga na ũgĩ nginya wa maandĩko.
Nĩguo.
Tondũ maandĩko nĩo manyuo ya mũtũrĩre.
Ya mũtũrĩre.
Ũngĩenda gũtũra wega, thiĩ thĩinĩ wa maandĩko.
Nĩguo.
Rĩu Jonathani nĩoka na nĩ akĩrĩa ũkĩ.
Nĩ arĩa ũkĩ.
Na rĩu kumagia hau, ona Jonathani ndahikanirie.
Oh.
Akuire atarĩ mwana.
Nĩguo.
Ĩ, na ithe arĩ president.
Nĩ kũrĩa ũkĩ.
Nĩ kũrĩa ũkĩ.
No ndarĩ ho.
Na ndarĩ ho. Rĩu ndiũĩ we mwĩroreri ũkoragwo mwena ũrĩkũ hĩndĩ ĩrĩa ũkĩ ũrerwo ndũkarĩo.
Ũhoro ũcio rĩ, ũhoro ũcio mbona mbeja, ũhoro ũigua atĩa?
Nĩ ndaũnyita.
We na ũkĩ rĩ, ũtwaranaga atĩa?
Niĩ na ũkĩ rĩ, tũtitwaranaga ũru, tondũ nĩ nginya ũbuate ũrĩa kwĩrĩtwo.
No, Mwĩroreri, gũkũ kũhiũhĩte toguo ũraigua, na nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ndũgetĩkĩre wĩ hau mũciĩ kũrathimwo wĩ ika.
Nĩguo.
Ĩĩ, angĩkorwo wĩ mũciĩ na nĩ ũrarathimĩka mũno, by the way, ngũririkanie tũrĩ live nginya mwena wa Facebook. Ũguo angĩkorwo ũratwĩrorera wĩ mũciĩ rĩ, no nyende ũguo ũraigua kana wega ũcio ũraigua, ndungata ĩno ya mwathani ĩnaguo, no nyende ũkorwo wĩ wa gũshare no ũrĩa wĩ wĩra-inĩ ũmwĩre Facebook live. Athiĩ harĩa Facebook, asachi Jikaze TV, na nĩ egũtũkora hau twĩ live.
TV live,
Nĩ egũkora twĩ live.
Nĩguo.
Nĩ ũmwĩre a follow, na angĩkorwo nake nĩ ararathimwo rĩ, atuĩka wa kũrathimwo ashare.
Ashare.
Ĩĩ. Na amaririkanie ashare nao, Afollow, nĩgetha maũndũ mathi magĩrĩte.
Ĩĩ, nĩguo. Mathi magĩrĩte. Ũguo.
Ĩĩ, niĩ ndĩ mũndũ mũkenu.
Amen, amen.
Ĩĩ, no ngũmenyaga atĩrĩrĩ, kuma kaunti ya Lamu rĩ, no ngũmenyaga
kwĩ maũndũ mega.
Hi.
Ĩĩ.
We nĩwona ndungata aumĩte kũu guothe, akarũga akarũga, agoka, agoka kuma Makueni.
Nĩguo.
Can you imagine? Nginya agakinya gũkũ kwa Jikaze Studio, nĩgetha rĩrĩ, wega ũrĩa ahetwo nĩ Ngai rĩ, ona ithuĩ tũkorwo tũkĩgaĩrwo hau.
Nĩguo.
Nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ mwĩroreri, ĩ nĩ tũnyitanĩre hamwe wega biũ.
Ĩĩ, o wega biũ.
Wega biũ. Ndũgetĩkĩre gũtigwo thutha. Hapana, ndũgetĩkĩre. Ũmũthĩ rĩ, ũmũthĩ tũrathiĩ na rũthiomi rũu mũraigua, nĩ tondũ wa rĩrĩ, twĩna andũ othe.
Twĩna andũ othe.
Thĩiniĩ wa mĩtambo, na nĩgetha tũkorwo tũkĩrathima ngoro cia andũ.
Nĩguo.
Ĩĩ, ũguo tũgũthiĩ na njĩra ĩyo. Ĩĩ, nĩ njĩra njagĩrĩru na njĩra ĩgwete, njega biũ.
Nĩguo. Njega biũ.
Ĩni. Ĩĩ.
Tũthi tũthiĩte oro wega.
Tũthi tũthiĩte oro wega. Ĩĩ, nĩ waigua mbeja kwanza niĩ ona ũndũ ũrĩa wahe kĩeha nĩ hau harĩrĩ, atĩ ũgũthiĩ rĩrĩa mũciari waku akũnyita guoko, wathiĩ wahana to gũtherema kana watherema.
Nĩguo.
Oh.
Ũgetha mami ũngĩ.
Ũgetha mami ũngĩ. Nĩ tondũ nĩ wona nĩ warĩkia kuona wathe wa mami ũrĩa ũgũciarĩte.
Nĩguo.
Ũguo mwĩroreri rĩ, handũ hau nĩ hekwenda harorwo, nĩgetha maũndũ mathiĩ marĩ mega, tondũ wathe ũcio wĩna mũciari ũcio rĩ, nĩ waigua toguo ndungata ya mwathani yatwĩra wathe ũcio warĩ na mũtumia ũcio waumanĩte kũhĩa gwake ũthiũ, ahĩte akĩgeria gũteithũra ciana ciake kumana na hatĩka-inĩ ĩrĩa yarĩ ho ya mwaki.
Nĩ hakwenda harorwo.
Nĩkĩo agĩire na wathe ũcio. Ũguo rĩ, nĩ tũtige kuona wathe ũrĩa wĩna aciari aitũ.
Nĩguo.
Mwĩroreri witũ, ĩthiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri, no twĩre ũrarathimwo wĩ mwena ũrĩkũ. Ũguo rĩ, nĩ tũrorage aciari ona twarathimwo.
Nĩ tũmarore.
Ĩ, tondũ nĩ wakĩigua irathimo ciumaga nakũ?
Ĩĩ, na mũciĩ.
Na kũrĩ aciari. Ũguo nĩ wega tũkorwo tũgĩtĩĩa authority, kana tũkorwo tũgĩtĩĩa ona arĩa me igũrũ ritũ, nĩgetha rĩrĩ maũndũ mathiĩ mathiĩte wega, na Ngai akorwo wa gũtwarana na ithuĩ.
Nĩguo.
Ĩĩ. Ndungata ya Ngai, niĩ rĩ, niĩ ngoro yakwa ĩhanire ta ibuku rĩrĩ ĩigĩrĩirwo haha o ĩ.
Ĩ, mũndũ arore ngoro yake na Tũgĩcokereria rĩu nĩ tũkwĩyũria gũtirĩ ũndũ ũtarĩ ndariri.
Nĩguo.
Kũngĩ andũ nĩ maroraga matu makauga rĩu kũringana na ũguo itu rĩthingĩte inaashiria kuna mvua.
Nĩguo.
Na mtu anaweza akakaa akatazama maisha yake akajua hapa hata si kuinukiwa kazini, hata hapa si magonjwa.
Hapana.
Biblia vile imeandikwa inaweza ikatusaidia kuelewa mambo. Manake mambo haya ni mambo yalitendekea watu katika Biblia.
Ukweli.
Na tunapokuwa tukirudi tutaangalia mtu mmoja, familia yake ilikuwa na shida ya mzazi na walikosa azali maishani na tutaweza kubarikiwa.
Ndio.
Amen.
Amen.
Niĩ nĩ ngũcokia ngatho mũno nĩwe ũrathiĩ na mbere na gũtwĩrorera, nawe ũrathiĩ na mbere na gũcia. Ĩ tũtitigĩte tũugire atĩrĩrĩ, mbona mbeja theme itũ rĩ, wa share Inda.
Nĩguo. Inda.
Ĩ.
O mahũthĩre ũmũthĩ.
Nĩ mahũthĩre ĩyo kana ndungata ya mwathani marĩkia gũshare rĩ, nĩgetha tũmenye nĩ ma share rĩ, mũndũ ashare eke atĩa kana auge atĩa?
Auge ũhoro ũcio nĩ wamũteithia.
Thank you. Ũguo rĩ, nĩguo maũndũ mathiĩ me mega. Ĩ, twandĩkĩre harĩa ũguo warĩkia gũshare. By the way, warĩkia gũshare ũgatwĩra warathimwo wĩ mwena ũrĩkũ.
Nĩguo.
Na nĩ tũgũtambũra, nĩ tũgũgũtambũra na njĩra ĩgwete. Ũmũthĩ tũratambũrana na njĩra very unique.
Very unique. Ĩĩ biũ.
Njĩra njega biũ. Ĩ, ta rĩu rĩ, ta rĩu njĩra ta ĩno, ĩ, tũratambũrana na njĩra ta ĩno.
Ĩhana atĩa?
Na tũgakũheithia kĩndũ kĩega. Ta rĩu rĩ, na njĩra ta ĩno, he mũndũ ũgwĩtwo Veronica Koina.
Veronica Koina.
Arauga atĩrĩrĩ, present sana from Naivasha. Na rĩu tũkũmũtambũra na njĩra ĩno na tũmũgaithĩrie kĩrathimo. Ndungata Veronica Koina ũkũmwĩra atĩa?
Arauga atĩa?
Veronica arauga atĩrĩrĩ, arauga nĩ aratwĩrorera mũno e mwena wa Naivasha na ndarehera hau nginya tũrĩrĩkia.
Nĩguo.
Ũkũmwĩra atĩa?
Ndingĩmwĩra athiĩ na mbere gũtwĩrorera na gũthikĩrĩria, nĩ tondũ thĩinĩ wa thĩ ĩno he kĩndũ twĩtaga ũgĩ. He ũgĩ mũndũ agĩaga nĩ gũciarwo naguo. He ũgĩ mũndũ agĩaga naguo nĩ gũthiĩ thukuru ũgathoma.
Nĩguo.
He ũgĩ mũndũ agĩaga naguo wa kũruta wĩra. Na he ũgĩ naguo ũngĩ mũndũ agĩaga naguo, na nĩguo ũgĩ ũyũ tũragĩa naguo, gũthikĩrĩria mũndũ.
Nĩguo.
Hĩndĩ ĩrĩa wathikĩrĩria mũndũ, mũndũ nĩ gũtonga atongaga thĩinĩ wa roho.
Nĩguo.
Na andũ aingĩ meciragia atĩ ũtonga ũrĩa tuonaga na maitho, ũguo tiguo, ũcio tiguo ũtonga. Biblia yugaga thĩinĩ wa Luka 16 mũhari wa 10 na 16, 10 na 11, kuwa ya kwamba utajiri ule wa kweli ni ule wa rohoni.
Ndio. Ũguo mũndũ ndakone ndarĩ kĩndũ.
Ukitajirika rohoni, sasa unaita utajiri ule uko kule nje. Unaanza
Kukutafuta.
Na pia unadumu kwa sababu umekuwa tajiri katika moyo wako. Na utajiri wa roho ni muhimu sana.
Ndio.
Manake utajiri moja wa roho ni amani. Mtu akiwa na amani, hata unaweza kulala nje kama gari. Lakini mtu ambaye hana amani, hata ukalala nyumba ya maisonette, unalala hivi mpaka unajua hiyo nyumba inakuaga na panya wangapi, maana unajua wanapitaga saa ngapi.
Haupati usingizi.
Mpaka unasema na kama leo panya ya saa 8 imechelewa. Sababu hauna amani. Sasa wewe ni maskini. Sasa tutafute utajiri wa mioyo na utatokana na neno la Mungu.
Ndio.
Manake naamini hili neno ninapo ninena na kulisema, neno la Bwana linafananishwa na maji. Sasa kuna mtu anaoga vile anaendelea kusikia, na mtu akioga anakuwa msafi.
Ndio.
Kumaanisha kuna mtu leo ataenda achukue hatua, hata atavugana aende akuwe na ushirikiano na mzazi wake, wawe na mapatano na huyo mzazi aliye machozi ya huzuni. Unajua wewe tafuta mzazi aliye sababu yako.
Ndio.
Umusurprise na kuambia hakuna mtu ataweza kukuzuilia.
Wow.
Milango yote inakuwa open. Yeah. Hakuna mtu anaweza kusimama kinyume na maisha yako. Tunashukuru Bwana.
Ndio.
We thank God.
Wow.
Hallelujah.
Wona mbeja.
Niĩ ndathimĩtwo ĩ.
Nĩwamenya mwĩroreri, mtazamaji, Leo ni ile siku ambayo tunasema ni siku ya kupokea baraka nyingi sana. Ta rĩu rĩ, ndacoka mwena ũyũ rĩ, ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Karo Karo.
Karo Karo.
She's very blessed. Arauga atĩrĩrĩ, karibu sana Reverend, barikiwa kwa kuja, kwa kuja. Mungu azidi kukubariki. Huo upendo all the way from Makueni. God bless you sana kwa kuleta injili all the way.
Nimebarikiwa sana.
Amen.
Amen.
Wa Ninarudi on my side, ngona mũndũ ũgwĩtwo Karo Karo nĩ aigua wega mũno.
Yes.
Nauga atĩrĩrĩ, tondũ ndekũhota, yani auga ateithĩrĩrio rĩrĩ gũkinyĩra andũ aya agwetete.
Nĩguo.
Mary Gitau, Kamashi, Maina Maina, and Lava Girl, Dan Kashosho, Evangelist Disam, Salome Jenga, MC Jeff Macharia, Benjamin Kamau, Helen M, Lucy Daniel, Helen M, Daniel Mary na Sami Mugai.
Nĩguo.
Sami N Mungai. Inyuothe nĩ mũretwo gũkũ kwa Jikaze.
Nĩguo.
Ona ti Karo ũramwĩta.
Aca.
Nĩ ithuĩ tũramwĩta.
Nĩguo.
Tũthiĩ na mbere na maũndũ maya mega.
Ũhoro ũcio wagĩrĩre.
Ngacoka ngona mũndũ ũgwĩtwo Salome Njenga. Nĩ mwana mwathĩki mũno. Arauga atĩrĩrĩ, by the way, ndungata, twĩ live nginya diaspora.
Amen. Andũ a diaspora, welcome so much.
Thank you.
Yeah.
Ngona mũndũ ũgwĩtwo Salome Njenga arauga inda. Yani akagucia.
Haya. Arauga inda.
Agucĩtie biũ. Nĩ kuga gũcia acĩte biũ. Nĩ acĩte oro wega. Akauga from Doha, Qatar.
Amen.
Thanks. Aracokeri Karo ngatho nĩ kũmwĩta. Ũguo Karo thiĩ na mbere na kũmeta. Thiĩ na mbere na kũmeta. Karo akamwĩra usikubali kupitwa.
Na ni mwena ũyũ ngona Mary Size.
Yes.
Akauga twĩ hamwe mũno. Barikiweni sana.
Wow. Kamashi kũrĩa ũrĩ nĩ ũretwo mwena Ruben Kibbs. Mũrerwo mũke mwena ũyũ. Ngona mũndũ ũgwĩtwo Lilian Mbũrũ nĩ ũretwo. Tũthiĩte wega.
Tũthiĩte o wega.
Haiya.
Na mwena ũyũ ũngĩ rĩ, ngona mũndũ ũgwĩtwo Mary Peters.
Wow.
Akauga tuned from Limuru. May God bless you for a word of wisdom.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Ekũu mũno mũno mũno.
Mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Mary Peters rĩ, mũndũ wa mwanya mũno.
Mary Peters.
Tũrĩmwĩta gũkũ. Wũigue rĩrĩ, ũigue ũndũ ũrĩa angĩkorwo enaguo mwega mũno. By the way, mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Mary Peters, he handũ ndamũkorete handũ twathiĩte cira, na ndamuoneire harĩa mbere, ekĩrĩte nyamũ tũrĩa mekĩraga harĩa. Yani nĩ wakiri.
Nĩ wakiri. Wow.
Ĩĩ, tũrathiĩ wega. Ũguo Mary Peters, twĩtĩre mawakiri, ũmere atĩrĩrĩ, wakiri wa kuma kũrĩa igũrũ rĩ, ndagĩtũmirwo.
Nĩguo. Nĩguo.
Ndagĩũkire.
Okire. Ĩĩ biũ.
Mwena waku ũrona ũ?
Ngona mũndũ ũgwĩtwo Ruben Kibbs.
Aya nĩ oka.
Ĩĩ ni oka.
Arauga ndani.
Arera Salome Njenga, nipo ndani sana.
Ĩĩ, ndũgetĩkĩre kũhĩtũkwo mũndũ ũgwĩtwo Ruben Kibbs.
Ruben.
Ndũgetĩkĩre kũhĩtũkwo.
Ndagetĩkĩre.
Nĩgetha maũndũ mathiĩ me mega.
Nĩguo, nĩguo.
Mũndũ ũgwĩtwo Mary, oh, I mean Davis Maggie. Arerwo atĩrĩrĩ, may you come with another testimony today.
Yes.
Toka hosi. Oh, mũndũ ũgwĩtwo Davis ngwĩciria e thibitarĩ. Na arerwo nĩ ihoya arahoerwo nĩ Karo. E thibitarĩ. Arerwo aume kũu na aume na testimony yake.
Nĩguo, nĩguo.
Ĩkorwo ya kũmũtongoria.
Ngai nĩagũkorwo
Kana ũkũmwĩra atĩa e thibitarĩ ũcio?
Twahoya ũhoni ũtuĩke wa kũmũkinyĩra.
Nĩguo.
Amen.
Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Amen.
Tondũ twĩrĩtwo tũigĩrĩre arwaru moko.
Amen.
Na nĩ twamũigĩrĩra moko thĩinĩ wa wĩtĩkio.
Amen.
Kĩoho kĩrĩa kĩmuohete angĩrotuĩka wa kuohoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Amen.
Agĩe na ũgima mwĩrĩ wa mwĩrĩ. Amen.
Ngona mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Benjamin Kamau. Ĩĩ.
Arauga atĩa?
Ona nĩ ngeithi atũmĩte.
No ngeithi atũma.
Cia rĩera-inĩ.
Ĩĩ.
Ĩĩ, nĩ kũwĩva arawĩva.
Nĩguo.
Ĩĩ.
Nani mwena ũyũ rĩ, ngona Mary Gĩtaũ.
Ĩĩ. Nĩ akinya.
Nĩ akinya.
Ehe,
Akauga ndani sana.
Ĩĩ.
Ĩĩ.
Thengio Mary Gĩtaũ nĩ gũkorwo ũgĩkinya gũkũ thĩinĩ wa studio. Ũguo rĩ, tũgwĩka atĩrĩrĩ, nĩ tondũ nĩ ũkinyĩte na nĩ tũthiĩte wega.
Ĩĩ.
Nĩ na nĩ tũtwaranĩte wega biũ.
Biũ.
Ĩĩ, nĩ ndĩrakena mũno. Ngakena mũno nĩ ũndũ wa maũndũ ũguo mathiĩte.
Ĩĩ. Nĩguo.
Ĩĩ.
Yes.
Ũguo we wĩ hau mũciĩ, twandĩkĩre ndũmĩrĩri kũgerera namba ĩyo ĩ hau screen-inĩ yaku.
Ĩĩ. Ĩĩ.
Ĩ, na waigua ũkĩrathimĩka mũno ngoro-inĩ yaku rĩ, niĩ nĩ ngwenda ũkorwo ũgĩshare na arĩa mathire wĩra.
Ĩĩ.
Ĩ, ũmere Facebook twĩ live.
Ĩĩ.
Ũguo no mahũthĩre thimũ ciao, onao mahane tawe wĩ mũciĩ.
Nĩguo.
Makorwo makĩamũkĩra kĩrĩa tũragaithia kana tũragaya ona ithuĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ.
Ĩĩ. Yes. Ĩĩ.
Ĩĩ.
Mwena ũyũ mũndũ ũgwĩtwo Nick rĩ, ngona Karo Karo akauga thanks sana Reverend
Ĩhe. Ĩĩ.
Amen.
kwa kuombea, be blessed.
Amen.
Ĩĩ.
Amen.
O acokia ngatho nĩ ũcio wahone.
Ĩĩ, nĩ acokia ngatho.
Nĩ ahone.
Amen.
Ĩĩ.
Apokee uponyaji.
Ũcio nĩ ahone.
Nĩ ahone.
Na ume thibitarĩ. Ĩĩ, mĩrimũ rĩ, mĩrimũ ti itũ, tũtiombĩirwo mĩrimũ mbona mbeca.
Ĩĩ, nĩguo. Aca, tũtiombĩirwo mĩrimũ.
Ĩhĩ.
Ĩĩ.
Tũtiombĩirwo mĩrimũ.
Tũmbĩtwo tũrĩ a gũtoria kila kĩndũ.
Ĩĩ, Tũrĩ a gũtoria.
Ĩĩ, ũguo nake harĩa arĩ rĩ, akũũtoria biũ.
Ĩĩ. Nĩ atorie mĩrimũ ĩyo.
Ĩĩ.
Na Ngai athiĩ na mbere Yes.
Ngai witũ akorwo e hamwe nake.
Ngona mũndũ ũgwĩtwo Joseph Kirito arauga kuo gũkũ White House, Kamuru Joska. Agacoka akauga blessings. Ĩ, gũkũ White House, Kamuru Joska. Ĩ, thengio mũno mũndũ ũgwĩtwo Joseph Kirito.
Nĩguo, nĩguo.
Ĩ, thengio mũno. Twĩtĩre andũ angĩ.
Ĩĩ.
Ĩ, ĩta arata aku acio angĩ arĩa ũtangĩenda makorwo marĩ a kũhĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno twĩnayo thaa ici ĩno njega takĩ.
Ĩĩ. Yes.
Ĩĩ.
Ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega.
Ĩni.
Ĩni.
Rĩu rĩ, ĩ, niĩ rĩ, niĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ mũkenu.
Ĩĩ. Wĩ mũkenu.
Ndĩ mũkenu.
Ona ndĩ mũkenu biũ.
Ona wĩ mũkenu.
Ĩĩ, ndĩraigua ngoro ĩgĩtumatuma.
It is a very blessing Monday.
Yeah.
Ĩĩ.
Nĩguo.
Nĩkĩo tũrakwĩra mwĩroreri warĩkia gũciana mũndũ ũkamwĩra a follow nĩgetha maũndũ mathiĩ magĩrĩte, mathiĩ mathiĩte wega biũ.
Mathiĩ magĩrĩte. Aha.
Nĩguo rĩrĩ, tũtigagĩkorwo a kũrathimwo tũrĩ aika.
Ĩĩ.
Tũra
Haleluya, msifuni Bwana. Haleluya, msifuni Bwana. Haleluya, msifuni Bwana. Haleluya, msifuni Bwana. Enyi watumishi wa Bwana, lisifuni jina la Bwana. Enyi watu
Karumbeta kahuhwo ona coro hamwe na mĩtũrirũ, mũthenya ũcio nĩguo niĩ ngamenya Jesũ nĩokaiyĩra kanitha wake.
Nĩngamuona ndĩna ma nĩngamuona, na ndĩmũgeithie na moko makwa merĩ, twaranĩrie nake ũthiũ kwa ũthiũ, kĩnyonagia nguraro iria kĩrirwo. Nĩngamuona ndĩna ma nĩngamuona, na ndĩmũgeithie na moko makwa merĩ, twaranĩrie nake ũthiũ kwa ũthiũ, anyinũkie kũrĩ ũrĩa wanjĩtire.
Mũthenya ũcio nĩakahe mathagu ombũkaga ũtanderi rĩera-inĩ, ndongoretio nĩ mbũtũ ya araika, akĩnyinũkia kũrĩ ũrĩa wanjĩtire.
Nĩngamuona ndĩna ma nĩngamuona, na ndĩmũgeithie na moko makwa merĩ, twaranĩrie nake ũthiũ kwa ũthiũ, kĩnyonagia nguraro iria kĩrirwo. Nĩngamuona ndĩna ma nĩngamuona, na ndĩmũgeithie na moko makwa merĩ, twaranĩrie nake ũthiũ kwa ũthiũ, anyinũkie kũrĩ ũrĩa wanjĩtire.
Ruo hamwe na maithori, mĩtangĩko na kũnyarirĩka, mũthenya ũcio cieherio mbere yakwa, njikarĩrio gĩtĩ-inĩ kĩa ũhotani.
Nĩngamuona ndĩna ma nĩngamuona, na ndĩmũgeithie na moko makwa merĩ, twaranĩrie nake ũthiũ kwa ũthiũ, kĩnyonagia nguraro iria kĩrirwo. Nĩngamuona ndĩna ma nĩngamuona, na ndĩmũgeithie na moko makwa merĩ, twaranĩrie nake ũthiũ kwa ũthiũ, anyinũkie kũrĩ ũrĩa wanjĩtire.
Gĩkeno gĩakwa nĩ atĩ twakinya igũrũ, tũgatũra tũgocaga na araika, akerubi o hamwe na serafi, na mbũtũ ciothe cia arĩa manahotana.
Nĩngamuona ndĩna ma nĩngamuona, na ndĩmũgeithie na moko makwa merĩ, twaranĩrie nake ũthiũ kwa ũthiũ, kĩnyonagia nguraro iria kĩrirwo. Nĩngamuona ndĩna ma nĩngamuona, na ndĩmũgeithie na moko makwa merĩ, twaranĩrie nake ũthiũ kwa ũthiũ, anyinũkie kũrĩ ũrĩa wanjĩtire. Nĩngamuona ndĩna ma nĩngamuona, na ndĩmũgeithie na moko makwa merĩ, twaranĩrie nake ũthiũ kwa ũthiũ, kĩnyonagia nguraro iria kĩrirwo. Nĩngamuona ndĩna ma nĩngamuona, na ndĩmũgeithie na moko makwa merĩ, twaranĩrie nake ũthiũ kwa ũthiũ.
Yes, mwĩroreri, nĩ twacokereria. Ĩ ngwĩciria ndũrĩ ũroehera hau. Ĩ twacoka rĩu nĩgetha tũthiĩ na mbere, tũthiĩ tũrĩkĩrĩirie oro ũguo nĩ ũndũ wa mathaa maitũ, tondũ ndĩrona bwana Nick rĩ nĩ aroka na lunch hour.
Amen.
Na rĩu tũtingĩenda kũhĩtia, tũthiĩ tũthiĩte oro wega. Rĩu mũtungatĩri rĩ, ndũgĩtũtwarithi na mbere.
Ya sasa nilikuwa nimesema hivi kabla hatujaenda kwa pumziko kuwa huwa kuna ishara.
Ndio.
Kuna ishara mtu anaweza akaangalia mambo katika maisha yake akajua hili jambo kuna kitu linaweza kuashiria.
Ndio.
Na kabla sijasoma ishara, bado niko pale kwa mzazi. Ningependa kusema hivi, siku hizi tuko na technology imekuwa so much advanced. Na unaweza ukaenda kwa mazishi ukatoka na husuni kubwa.
Ndio.
Unaona mzazi vile alikuwa anaishi, ameaga, amekodishiwa ile gari mnaita hearse.
Hearse.
Eh? Unaona picha zinapigwa mingi.
Na by the way hata hizo picha za mazishi mimi kwangu, lakini ni kwangu. Manake nilimpoteza babangu 2016.
Pole,
Pole.
Na tukapiga picha. Hata sijawahi kuangalia. Hata sijui sina kuaga wapi. Yaani unakuta kuna bwebwe mingi. Lakini tunagharimika, tunashaga mishago ya WhatsApp. Wacha tushagie mzazi wakati yako hai. Tukutane hapo kwa mshago tuseme mama kila mwezi akunywe maziwa.
Ndio.
Baba kila mwezi tunamnunulia suti.
Ndio.
Sasa ile maua mzazi anataka ni wakati huu ako hai.
Ako hai.
Hapana ile maua tunaenda kuwekelea wakati wa mazishi.
Hapana.
Unasikia watoto wake sijui wakuja waweke ua ya rohoni. Na wakati alikuwa hai hatukumupatia maua yoyote.
Yes.
Mupelekee hiyo 50. Saa hii mupelekee hiyo rubber shoes.
Yes.
Ya 200.
Ndio.
Itakuwa na maana kuliko 20,000 yenye utatoa wakati mzazi ameondoka.
Ndio. Kweli.
Ili tukapate kupata baraka.
Ndio.
Wazazi wapewe maua wakati wako Wako uhai.
Wako hai.
Manake wakifa hata tuende huko tufanye mambo mengine. Ile mambo itakuwa ni concert. Manake haitakuwa na impact yoyote. Na nikasema ningependa tuangalie mtu mmoja katika maandiko na tutakalia katika kitabu cha Mwanzo.
Mwanzo.
Mwanzo 35 ama Genesis 35. Na tutaangalia jamii moja ilikutwa na hiyo shida ya kuwa mzazi wamekosana na mtoto. Na sasa ile walipokosana kuna maneno mzazi alisema.
Ndio.
Alafu sasa ile maneno ikaenda kuaffect mtoto.
Ndio.
Na ikaendelea kuaffect kizao chake. Na ni jambo watu wengi wanajua sana. Tutasoma katika 35 mstari wa 22.
22.
Yeah. Biblia ile nasoma inasema hivi. Mstari wa 22. Basi hao wana wa Yakobo walikuwa 12. Na wana wa Lea ni Ruben, mzaliwa wa kwanza wa Yakobo. Na nataka kuongea kuhusu Ruben.
Ruben.
Ruben ndiye alikuwa firstborn ya Jacob.
Ndio.
Na Ruben kuna mambo alifanya. Biblia inasema kuwa ya kwamba ukisoma huko nyuma kwa sababu ya wakati. Tunajua wakati Yakobo alikuwa anatoka kule kwa mjombake Laban. Aliweza kufanyia bibi zake kazi. Mmoja alikuwa anaitwa Rachel, mwingine alikuwa anaitwa Lea. Na baadaye akapewa mpaka maid. Mmoja alikuwa anaitwa Bilha na mwingine alikuwa anaitwa Silfa.
Ndio.
Na Biblia inasema wakati Yakobo alikuja kuingia katika uzee, yule firstborn wake aliangalia bibi ya babake. Hata kama Biblia inawaita masuriata.
Ndio.
Alikuwa ni bibi ya babake. Alilala na bibi yake na wakazaa. Na yeye Ruben akaenda akalala na bibi ya babake. Ambaye alikuwa anaitwa Bilha. Bilha. Akalala na yeye.
Ndio.
Na lile jambo baba alinyamaza. Na likauma moyo wake.
We.
Na sasa maisha ikaendelea.
Ndio.
Lakini tukienda hiyo hiyo kitabu 49 mstari wa 3. Twende 49 mstari wa 3. Sasa ikafika wakati Ruben anataka kuondoka katika hii dunia, yani anakufa. Vile kila mtu hufika ule wakati. Na kama mzazi aliweza kuita watoto wake.
Ndio.
Akawaambia watoto 12 wa Yakobo. Joni mketi hapa. Na kila mtu nitamwambia ile mambo itakayokuja kumpata siku za baadaye. Sasa nimewaelezea usome hiyo chapter usikie vile Ruben alifanya.
Ndio.
Sasa alianza na Ruben. Mstari wa 3.
Ndio.
Akamwambia hivi. Wewe Ruben, umsaliwa wangu wa kwanza.
Ndio.
Wewe ndiye nguvu zangu na maribuko ya uwezo wangu. Umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu.
Ndio.
Akamwambia Ruben, you are my firstborn.
Yes.
Ona ithuĩ Gĩkũyũ-inĩ tugaga atĩ mwana ũrĩa mũkũrũ no ta ithe kana nyina. Akamwambia sasa wewe ndiye firstborn yangu. Wewe ndiye maribuko yangu. Ndiye ulifungua tumbo yangu.
Ndio.
Kwa hivyo upande wa nguvu na uwezo hakuna mtu anaweza kusimama na wewe.
Ukweli.
Tunapatana?
Ndio.
Lakini mstari wa 4 Biblia inasema hivi. Umeruka mipaka kama maji.
Ndio.
Basi usiwe na ukuu, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako, ukakitia unajisi, alikipandia kitanda chako. Sasa Rubeni wamekosana na mzazi.
Wamekosana.
Na mzazi amemwambia, wewe ndiye ulikuwa first born.
Yes.
Lakini utabaki kuwa first born physically.
Physically.
Wewe ndiye ulitoka kwa tumbo. Lakini in the spiritual world hakuna first born imeenda.
Hakuna.
Kwa sababu wamekosana na mzazi.
Wamekosana.
Na hiyo ilikuwa ni miaka mingi. Na Rubeni akaendelea kuishi. Na Rubeni alipokuwa anaendelea kuishi, alizaa watoto. Lakini nilisema kuna dalili ile inaweza mtu kunotice ni kama hapa kuna shida.
Hapa kunaenda vibaya.
Kunaenda vibaya. Sasa dalili itakuja kuonekana kwa the grandchildren wa Ruben. I think alikuwa grandchildren wa sita. Na hapo ndio tutamalizia. Na ni kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu la Torati.
Kiingereza wanaita Deuteronomy 11. Deuteronomy 11 verse 16.
11 16.
Na Kikuyu wanasema gucokerithia maathani. Amen.
Yes.
Kumbukumbu la Torati 11 na ni mstari wake wa 16.
Sita.
Ya. Na Kumbukumbu la Torati.
Yes.
Nafikiri ni kama nimeandika vibaya hapo, nitarekebisha. Wacha niendelee nikiangalia ni wapi.
Kumbukumbu la Torati.
Nimeona si hivyo nimeandika hapo, lakini nitapeana the actual maandiko ile actual kabla hatujamaliza. Bwana apewe sifa.
Amina.
Nilikuwa nataka kusema hivi, shida ile ilienda ikajirudia na watoto wake.
Ndio.
Na watoto waliojirudia kilikuwa ni kama kizazi cha sita.
Ndio.
Kwa sababu kuna mtu alikuja wakapiga Musa. Walikuwa wanaitwa Dathan Na Kora na Abiramu.
na Kora.
Sasa Dathan alikuwa mjukuu wa Ruben.
Ndio.
Wow.
Sasa wakati Musa anaongoza watu, anasikia damu yake inashemuka. Inasikia sisi ndio leaders. Unajua kusema firstborn ni kusema tuko leaders.
Ndio.
Sasa anasikia ile leadership iko ndani yake. Anaungana na watu wengine. Anawaambia hapana, kwani huyu mtu ndiye anaweza kutuongoza? Na Biblia inasema walipata watu na wakakusanya watu na wale watu wakakubali kuwafuata. Na walipowafuata waliweza kuwaongelesha na wakakubali kusema kuwa ya kwamba sio Musa peke yake anaweza kutuongoza. Tunaweza tukainua watu wengine. Na Biblia inasema they convinced so many people.
Yes.
Na wakaenda mbele za Musa. Endelea nikitafuta hiyo nini kitabu. Wakaenda mbele za Musa. Wakamwambia Musa, sikiza, wewe umetudanganya siku mingi. Kwa nini wewe tu unaweza kutuongoza? Hata sisi tunoko na wakasema. Naye Musa akaita watu mkutano. Akawauliza, mimi nasikia kuna kiongozi mwingine ameingia hapa.
Amekuwa.
Amekuwa. Kuna nataka kuona wale watu wako upande wake. Biblia inasema almost 200 families zilijitokeza. Si unaona huyo ni mtu ako na watu wakubwa.
Ni mtu ako na watu wakubwa.
Sasa Nilisema ukikatazwa asali, ile kitu umekatazwa ndio inakusumbua.
Hiyo ndio inakusumbua.
Sasa Dathan anasumbuliwa na leadership. Manake ilitoka kwa damu ya baba ya baba yake.
Ya baba
Na anasikia we are supposed to be leader. Nasikia mimi ndiye navaa kuwa rais wa Kenya. Ninafaa kuwa MCA.
Wow.
Lakini shida hata si watu kukuchagua.
Hapana.
Hewa umefukiwa kiroho. Relationship ya mzazi.
We.
This word of God.
Amen.
Na Biblia inaendelea kusema kwa ya kwamba tunapokuwa tukiendelea hapo, nitatafuta hiyo maandiko. Biblia inaendelea kusema Musa kile alifanya, alisema wale watu wako upande wa Dathan na Kora na Abiramu wakuje upande huu.
Wow.
Na akauliza mkutano, kuna mtu angependa kuwafuata? Na Musa akasema, kama mimi natumikia Mungu aliye hai, watu hawa watakufa kifo kisicho cha kawaida na wanadamu.
Wow.
Biblia inasema Musa aliinua mikono yake akaomba. Mahali walikuwa wamesimama hivi, vile tumesimama hapa, dunia ikapasua mdomo, ikawameza. Ile duru ilipigwa pale, hakuna Muisraeli alisimama hapo. Na ilipomaliza kuwameza ikafungana, wakapotelea hapo.
We.
Hata hakunaga kwa history Walifunga huo mwanya.
Hakuna.
Nilikuwa nataka kusema nini?
Ishara moja ya kuonyesha kuwa ya kwamba kuna maneno inaweza kuwa imetokana na mzazi.
Ndio.
Nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrageria kũnyita kĩndũ gĩgateretha. Unaona ndio hii.
Nĩ ũnyitĩte.
Wengine siku hizi wanaita diru. Anakuambia jitayarishe. Diru iko sawa.
Iko sawa.
Lakini the last minute ina slip over. Hiyo inaweza kuwa sign. Mtu anakuambia tumepanga kila kitu. Hata gari tumelipa na nini na nini. Unaenda unanunua gari. Na kuambia mkimaliza road test, polisi ndio hao. Hii gari ni ya kuibiwa.
Ni ya wizi.
We.
Pamoja na wewe.
Pamoja na wewe.
Oh.
Unaenda unatafuta pesa na jasho mingi, unanunua plot, unajenga, wapagaji wanaingia. Ukifika sasa unasema sasa ni kukaa chini na kukula. Kajo ndio hawa.
Ndo wao.
Hii kiwanja ilikuwa ya hospitali. Sasa unauliza sisi hatuna na shida na nyumba yako. Wewe chukua nyumba.
Wachana na
uache na uwanja.
Uachane na uwanja.
No umomorire.
Na ukweli haiwezekani.
Na hiyo haiwezekani.
No umomorire.
No umomorire. Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen.
And the people are going those things. Hiyo ndio ile watu wanapitia.
Ndio.
Na ndio nikasema ni vizuri kukuwa na kitu tunaita a good relationship.
A good relationship.
Ya yule mtu alikuleta katika hii dunia.
Ndio.
Anaweza kuwa hakupendi.
Yes.
Unajua saa zingine tunanyenyekea.
Ndio.
Ili yule mtu hakupendi akupende. Because Biblia inasema God is love.
Yeah.
Na hakuna mtu hapendi kupendwa.
Hakuna.
Na kama mumekosana na mtu, wewe tafuta kitu anapenda. Enda upelekee yeye.
Wow.
Ukisalimia yeye, nakwambia atasalimika.
Unakuwa na huo uhusiano mwema.
Uhusiano. Na sasa mkiwa pale na yeye, ndio utasikia atakwambia, vile wewe umekuja kuniangalia, umeshokosa moyo wangu. Kuna kitu nilikuwa nimesema. Nilikuwa nimesema sitaki kukuona. Sasa unasikia umeshokosa moyo wa huyo mtu. Sasa ikisikia ile maneno anasema. Halikuwa amesema hataki kukuona.
Hataki kukuona.
Na wewe hukuwa unajua.
Hapana.
Na mzazi huwezi kujua anasemaga nini.
Hapana.
Wakati hauko karibu na yeye. Kwa hivyo lile jambo muhimu ni kuelewa.
Ni kuelewa
mzazi anasema nini Na anataka nini.
na anataka nini.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Nimepata hiyo maandiko. Nimepata hiyo maandiko. Ni hiyo kitabu ya Hesabu ama Numbers kana gucokerithia maathani 16 ni kamuhari ka mbere nguthomete 11 kana ka mbere. Biblia inasema hivi, basi Kora wana wa Ishari mwana wa Kohathi, hiyo ni generation ya tatu, mwana wa Lawi akatoa watu pamoja na Dathan na Abiramu wana wa Eliabu na Oni mwana wa Perethi waliokuwa wana wa Ruben. Sasa unaona mali tunakuja kupata Dathan karibu generation ya 4 kutoka kwa baba ya kutoka kwa baba yake ambaye alikuwa huyu baba amemulaani.
Ndio.
Sasa wakati baba alimulaani, hakumulaani yeye.
Hapana.
Alilaani mpaka generation zile ziko katika tumbo yake.
mpaka uzao Wake.
Na maandiko kwingineko katika generation Genesis hapo. Kuna kitu sema hiyo kitu.
Kwa hivyo huenda kuna wengine wetu tunateseka na laana ama tunateswa na laana ambazo zililaaniwa waliotutangulia kwa majina.
Ukweli.
Na watu wasidanganyike. Wakati umeokoka unapata tikiti ya kwenda mbinguni.
Ndio.
Lakini kuna mambo unatakikana wewe mwenyewe ujifanyie Kwa maana mimi siwezi kuiba hii simu yako.
mwenyewe. Hapana.
Yeah? Alafu niende kanisani nimesema pasa niombee wokovu. Nilikuwa mwizi wa simu na nimeasha. Alafu wewe uendelee kuniona na simu yako.
Uko tu nayo pale.
Niko tu nayo lakini niliokoka.
Uliokoka.
Hapana, niokoke na nirudishe simu.
Na urudishe.
Ndio nipate uponyaji. Yeah. Sasa watu wengi hawajajua hiyo maneno. Kuna mambo inawasumbua maishani. Lakini kuna njia ambazo Ruben aliambiwa uliruka
Yes. mipaka.
Yaani umepita mahali hustahili kupita. Na sasa ningependa msikilizaji wetu na mtazamaji, na wewe ujiite kama mkutano siku ya leo. Ujiulize, maisha hii ninaishi.
Ndio.
Kunaweza kuwa nimeruka mipaka. Manake mipaka iliwekwa na Mungu.
Ndio.
Hata watu wengine wameruka mipaka. Na ni vizuri kujua mipaka yako. Ni Mungu aliniwekea mipaka yangu niwe wapi. Kuna mtu saa hii anaweza kwenda Amerika aishe. Na kuna mtu mwingine anaweza kwenda Amerika afaulu.
Afaulu.
Kwa sababu maandiko haya yanasema katika kitabu cha Waefeso 2 mstari wa 10. Wewe ni kazi njema iliyoundwa ndani ya Yesu Kristo. Ili ukuje ufanye kazi njema aliyokutengenezea kabla hujakuja kwa dunia. Kwa hivyo Mungu hakushangaa wakati Muriithi amezaliwa. Ati anasema sasa huyu mtoto atakuwa anakula nini? Alitayarisha chakula.
Alitayarisha.
Ile nitakuja kukula. Na akajua huyu mtu akikaa njia zangu atakuwa mchungaji.
Wow.
Sasa mimi nikiingia kwa uchungaji ninakuta neema ya uchungaji pale.
Ndio.
Na kunywa maziwa ya uchungaji, na kula nyama ya uchungaji, lakini mwingine ameruka mipaka.
Ameruka.
Sasa mimi nikienda daktari nitaishi kustruggle.
Wow.
Nitaishi kupata kitu tu ya kukula.
Ndio.
Ndio ni Niishi.
ukae uishi.
Manake kule nimeenda territory ya wenyewe. Na ile territory haina vitu zangu.
Haina.
Sasa nisaidie shilingi 5 nigawi, lakini nikikaa territory yangu. Kila mtu ako na mipaka.
Ndio, ako na mipaka.
Na wazazi wa siku hizi, ningependa kuongea na mzazi anayenisikiza. Tunatumia pesa mingi sana kupeleka watoto shule.
Ndio.
Na wakifika shuleni kuna kitu wanaambiwa, sijui wakifika form 2 wanakatishwa chini na mwalimu. Anaulizwa, wewe ungependa kuwa nini? Anakuwa advised kulingana na zile subject anasoma.
Zile anasoma.
Akisema nataka mimi kuwa pilot, anaambiwa sasa utafanya physics.
Wewe utafanya physics.
Akitaka kuwa biology, anasema nitafanya mwalimu.
Ndio.
Lakini even those things, they are also there in the spirit.
Yes, they are there.
We consult in the spirit. Mungu, mimi line yangu ni gani? Sasa watu wengi they are also suffering kwa sababu mtu ako mahali hastahili.
Mahali hafai.
Unakuta mtu na amebeba spana, ni makanika.
Ni makanika.
Aliitwa kuwa daktari. Sasa hiyo nayo ni shida ingine.
Hiyo ni ingine nayo.
Sasa maneno iko mengi.
Okay.
Na Mungu anaweza kutusaidia. Kwa hivyo nimesema wakati mtu anaishi na mzazi, angalia sana relationship yako na mzazi.
Ndio.
Mimi nimekutana na watu wengi na haya mambo naongea ni mambo nimekutana naye.
Yes.
Unakaa na mtu anakuambia, unaona huyo ndugu yangu amepita na hiyo gari, hata huwa hanisalimii. Na mimi nilichelewa kuoa sababu mzazi alituacha Na mimi nikaona nikioa ndugu zangu hawatasoma.
mapema. Hawatasoma.
Nikaweka nguvu zangu zote, akasoma mpaka university.
Wow.
Hata akija nyumbani ni kusikia huwa anasikia na watoto. Baba alikuwa hapa. Sasa huyo mtu, unaona ile maneno yule mtu anaongea.
Ndio.
Sasa hiyo ndio imeshika maisha yake.
Wow.
Asipoenda wafanye peace, wakuwe na reconciliation na yule mtu.
Ndio. Yes.
Huyo mtu ndiye amebeba baraka za ule mtu.
Ndio.
Kwa hivyo kile jambo ningependa kusema ni kuwa ya kwamba siku ya leo tumeongea relationship ya mtoto na mzazi.
Ndio.
Sasa siku ingine nikipata nafasi, sasa na sisi tutakuja tuongee sasa ya mzazi na mtoto Na mtoto.
Yes. Yes. Na mtoto.
Manake hawa watu wote wawili wanafaa kwenda sawa sawa.
Sawa sawa.
Sasa huyu mtoto ni anakula machozi.
Ndio.
Na machozi aina taste aje? Chumvi.
Chumvi.
Machozi ni machungu.
Ndio.
Sasa mtu maisha yake ikiwa ni machungu. Hata ukinunua kitu, kitu inakuja inaibiwa.
Yes.
Wezi wanafuatiliwa, hawapatikani. Na ikibiwa ya mtu mwingine, hata askari hawalali.
Hawalali.
Lakini askari wanaenda kufuata ule mtu ameiba gari yako. Na wewe mzazi alisema hutaweza kujifaulu. Sasa unazuilika.
Unazuiliwa hivyo.
Sasa maneno kama hayo ndio watu wanatakikana wajue ile generation tuko naye, na watu wengi wako na shida, na zile shida si zote zinaweza kumaliziwa kanisani.
Yes. Ndio. Ndio.
Manake kanisa tumepewa madhabahu ya Kristo iweze kutusaidia.
Yes. Amina.
Lakini kuna mambo mengine, as a community we need to go back to them.
To them.
Tuangalie the root cause of something. Tusideal na muti.
Ndio.
Matunda, unaweza ona hii mti iko na matunda baya, utoe matunda. Lakini umeacha mti.
Umeacha mti.
Nenda kwa shina. The grassroots of everything. Uangalie pale kwa shina. Shida hii, unajua uking'oa mti na ung'oe na mizizi.
Ndio.
Ile shida imeweza kuisha.
Imeisha yote.
Yeah. So my call is go back to the family background.
Yeah.
Wow.
Tuwe na mapatano na tuwe na urejesho. Yeah? Na watu waliotuleta kwa dunia hii. Na nikimalizia nataka kupeana mfano mmoja na mkiniruhusu nitaomba.
Ndio.
Niseme hivi. Juzi kama mwezi mmoja nimekutana na mama. Mzee hivi ana wale wanakuaga na kama nundu. Amepita kabisa. Na sasa akakuta nimesimama mahali nimehubiria watu. Na yeye akasimama. Akaniambia, mchungaji, nataka uniombee. Nikamuuliza, mama, uko na shida gani? Akaniambia, mimi nimefukuzwa na mtoto wangu. Ameniambia kwake ni kama mbwa. Na ni wako matajiri. Akaniambia hata mahali ninalala nilipewa mattress na kitu. Sasa na mimi, unajua Yesu alikuwa na compassion, ile huruma. Nikaona hata kama huyu mama ni mgonjwa, ako na shida pia ako na mgonjwa. Nikamuuliza mama, ni nini kulifanya mgogo? Mama aliniambia maneno nikalia. Aliniambia akiwa tubo ya huyo msichana na hana mtoto mwingine.
Ni mmoja tu.
Alishikwa na ile kitu ya polio.
Wow.
Sasa ndio ilifanya adugwe hizo shindano mpaka mgongo Ukapinda.
ukapinda.
Sasa mama hawezi kusimama tena. Na huyo mtoto amemfukuza akamuita mbwa. Na akatolewa vitu nje. Sasa ule mtoto hana amani. Na hata kizazi chake hakuna mahali popote kinapoweza kwenda. Na sisi wachungaji hatujaitwa tunene laana. Lakini vitu zingine unasikiza mtu unamwambia hii kitu haitaki maombi. Nenda msuluhishe na mtu fulani.
Ndio.
Kwa hivyo ewe msikizaji umenisikiza mchana wa siku ya leo. Ombi langu ni kwa ya kwamba neno hili litakuwa na sehemu ndani ya moyo wako.
ndio Yes.
Unajua kukinyesha hii matone ya mabati inatonaga pole pole tu.
Pole pole.
Lakini ukienda mahali imetona, imeshiba mpaka shimo. Sasa neno kama hili linaingia pole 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 kwa moyo wako.
pole pole
Na likifika pale unaenda unashukua Kuna mtu atasikiza hili neno, ataenda kuona mzazi, ataenda kuona mtu alisimama na maisha yake.
hatua.
Na zile baraka atanena, hata atalia.
Ndio.
Atamwambia, I never thought you would ever come back into my life.
Yes.
And they will share the glory. Kwa jina la Yesu.
Yes.
Amen.
Sasa mimi nasikia sasa hapo tumenenea watu wa TV, wale wako bali, wale wako karibu. Na hilo ndilo lile neno Mungu alikuwa ameweka moyoni mwangu.
Yes.
Amen.
So ningependa tuombe. Na umesema nipeane namba yangu ya simu.
Mchungaji, ningependa kwa sababu unajua kuna yule mtu hawezi ama kuna lile swali ambalo hataweza kuuliza hapa tukiwa wengi.
Ndio.
Kuna yule mtu angependa labda kufikia mchungaji baadaye, baada ya hii ili akaweza kusaidiwa, akauliza labda vitu kadha ambazo huenda zikawa zikimsumbua, vitu kama hivyo.
baadaye Ndio.
Ndio maana ninasema ni vizuri mchungaji, ni vizuri ukipatiana namba yako itakuwa ni sawa.
Okay.
Naam.
Namba yangu ni 0721 13 20 22. 0721 13 20 22. Unaweza kunipata nayo kwa WhatsApp na pia kwa Facebook. Na wakati mwingine unaweza kupigia mchungaji simu akose kuchukua, muandikie message. Unaweza kunipigia, niko kwa huduma, niko kwa maombi.
Yes.
Mimi nikisoma message yako nitaweza kurudisha na Bwana ataweza kukubariki.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Yeah.
Kwa hivyo mwiroreri nĩ mwakĩigua mũhunjia nĩ heana namba na arĩa mũtakũnyitĩte ha kwandĩka rĩ, andĩka o rĩngĩ. Mchungaji, ningependa upatiane namba tena kwa yule ambaye hakuwa na simu karibu. Naam.
Namba yakwa ya thimũ ni 0721 13 20 22. 0721 13 2022.
Amen. Ũguo nginya hau tũkinyĩte niĩ nĩ ngenete mũno. Atuĩka wa kũrathimĩka. Ũguo onawe mwĩroreri tũbatiĩ twĩcirie rĩa kerĩ.
Nĩguo.
Tondũ no igua mwana ta ũcio ekũingata nyina na ma biũ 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 nyina ũyũ ndaciarirwo ena thĩna ũcio naguo. Agĩa thĩna rĩrĩa arĩkia kũgĩa nda ya mwana ũyũ.
Nĩguo.
Acoka mwana ũcio woka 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 warathimwo nĩ Ngai, wacoka watuĩka wa kũnyarara mami wanyu mũgũciari ũkamũingata. Nĩngwenda twĩcirie twĩcirie rĩngĩ ũhoro wĩgiĩ aciari aitũ. Na nĩkĩo njugaga atĩrĩrĩ mwĩroreri, nĩ tũrorage mũno, tũrorage mũno na kũrĩa tumĩte na aciari aitũ, nĩ tondũ wa rĩrĩ, tiga nĩ mũciari ũcio hau ũkinyĩte ndũngĩkinyĩte. Benja, tiga nĩ mũciari waku ndũngĩrĩ gũkũ kwa Jikaze.
Ndingĩrĩ gũkũ.
Ona ni ndingĩrĩ gũkũ.
Nĩguo.
Ona ndungata ya Ngai No nĩ tondũ wa mũciari kũheo ũhoti nĩ Ngai agatũteithĩrĩria o mũndũ akahota gũkorwo arĩ ũrĩa arĩ.
ndĩngĩrĩ gũkũ.
Ũguo rĩ, nĩ wega mwĩroreri tũkarora na mũciĩ na tũkaririkana aciari aitũ mũno mũno. Nĩguo rĩrĩ, nĩguo tũkĩrathimwo, tondũ no akĩigua Benja.
Nĩguo.
Kĩrumi rĩ, wahota kũrumwo we, no kĩage gũkũnyita we, no njiara ciaku igakorwo nĩcio cia gwĩka atĩa, gũtungata kĩrumi kĩu.
njiara ciaku Nĩguo.
Kũgerera ruo rũu. Rĩu rĩ, nĩ twĩcirie ũhoro ũcio rĩngĩ nĩgetha maũndũ mathiĩ mathiĩte oro wega.
Nĩguo.
Niĩ ndĩ mũkenu mũno ndungata ya Mwathani.
Amen.
Na thengio mũno Nĩ gũka gũkũ kwa Jikaze TV kũnyitanĩra na ithuĩ nĩ ũndũ wa kũgĩa na itata rĩu rĩega rĩa ũgĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ.
Amen.
Niĩ ndacokia ngatho mũno. Ndacokia ngatho mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka.
Amen.
Nĩguo nĩguo.
Benja, niĩ ndĩ mũkenu.
Wĩ mũkenu. Nĩguo ona nĩ njũĩ mwĩroreri witũ nĩ mũkenu mũno nĩ ũndũ wa kiugo kĩu twaigua. Rĩu ndikwenda kwamba kũmahingĩrĩria.
Ndũkambe kũmahingĩrĩria. Ona twĩke atĩrĩrĩ, Twambe tũmatambũre.
twambe tũmatambũre. Na tũthome comments. Rĩngĩ nĩ njũĩ he mũndũ wĩna kĩũria nĩgetha tũthiĩ tũmatambũrĩte ũguo, tũthiĩ tũtirihĩte ũguo nĩ ũndũ wa mathaa.
Ndacoka mwena wakwa rĩ, ngona andũ nĩ mokire o biũ.
Mokĩte biũ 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 biũ.
Na ngona mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ Unlover Girl. Unlover Girl kwanza nĩ kĩũria aroria. Unlover Girl karibu mũno, okire orĩtie kĩũria. Aha, ona itanamba he Unlover Girl ndona hena andũ marĩkirie gũkinya.
Ĩĩ, he nĩ aingĩ mũno.
Ngona harĩ andũ marĩkirie gũkinya tondũ nĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ, ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Mary Miss arauga tuned in Qatar.
Mary
Karibu ndani mũndũ ũgwĩtwo Mary. Ngona mũndũ ũgwĩtwo Unlover Girl arauga Maina Maina, Carol Jones, MC Jeff Macharia, Dan Kashosho, Kehiki Marvelous, Evangelist Disam, Benjamin Kamau, Mary Getau, Sami N Mungai, Kamjoro Kajeri Na Karo Karo mwĩnako mũigue rũrũ.
Nĩguo.
Ngacoka ngona mũndũ ũgwĩtwo Ndũng'ũ wa Keyboard, Mary Gĩtaũ, Sami N Mungai, Nick wa Mũtitũ MC. Ndiũĩ kana nĩ mwahĩtũkwo hihi nĩ ũhoro ũyũ mwega ũrĩa tũreheirwo kuma mwena wa Makueni.
Nĩguo nĩguo.
Ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Kamashi arauga no tũtwaranĩte o wega. O wega. MC ndagĩtwo Nick wa Mũtitũ na akinya.
Nĩ akinya Nick wa Mũtitũ.
Present from Kitengela.
Nick wa Mũtitũ nĩ akinya. Ĩni ĩni.
Mwena waku ũrona ũ?
Niĩ ndĩrona Mary Gĩtaũ ũcio anga nĩ agũkĩte o gatene. Mary Gĩtaũ nĩ agũkĩte tene.
Ngacoka ngona Mary Gĩtaũ okire o tene. Na nĩkĩo arauga atĩrĩrĩ, kweli watoto waangalie wazazi.
Nĩguo.
Nĩ tondũ rĩrĩa marĩ muoyo rĩ, kĩrĩa ũngĩhota kũmahe me muoyo, rĩrĩa ũgakorwo ũkuĩte ndũkahota kũmeka atĩ.
Nĩguo.
Nĩguo. Nĩ ũguo maũndũ macio nĩ mega na magathiĩ wega.
Nĩguo nĩguo.
Mary Gĩtaũ, rathimwo mũno.
Ngwĩciria nĩ ũroraga aciari. Mũndũ ũgwĩtwo Karo rĩ, amakĩte.
Nĩ mũmaku.
Ĩĩ.
Ĩĩ.
Ĩĩ, amakĩte.
Nĩ agũtiga kũmaka. Mwena ũyũ ngona mũndũ ũgwĩtwo Martha Ndũng'ũ.
Ona Martha Ndũng'ũ atanaria rĩ, he mũndũ wĩna ũcogothi.
Kwĩ mũndũ ũracogotha.
He mũndũ wĩna ũcogothi. He mũndũ wĩna ũcogothi.
Akauga atĩa?
Ĩĩ. Mũndũ wĩna ũcogothi rĩ, arauga atĩrĩrĩ. Nĩ ora, nĩ amba kũra. Martha arauga atĩa?
Martha arauga atĩrĩrĩ, I love the teaching.
Amen.
Ĩĩ.
Amen.
Na akauga e very tuned. E kũrĩa mwena wa Qatar.
Ĩĩ.
Ĩĩ.
Ĩĩ, andũ a kĩrĩa nĩ mokire biũ.
Mokire biũ biũ biũ.
Ngona andũ mokire, he mũndũ ũrauga true, very much true. Reverend, be blessed. Ĩ ndiĩ kana nĩ muoya namba ya mũhunjia.
Mamĩoire tene.
Ĩ we ũtoete, tũgĩkinyĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩ harĩa biũ rĩ, korwo ugĩte nĩgetha tũkorwo a kũmĩcokera. Ngona mũndũ ũgwĩtwo Mary Peters. Wow. Arauga atĩrĩrĩ, aroria mũndũ ũgwĩtwo Mbũrũ Lilian, when are we going to seek parental blessing? Hii mambo ni kali. We could be saying we were bewitched, na sisi wenyewe ndo tumejiroga.
Ni kali.
Hope these teachings zimekuhit. Enyewe the word of God is a double sword.
Amen.
Wow.
I'm also blessed.
Nĩma, nĩma, nĩma.
Nĩguo.
Mary Peters. Ĩ ũhoro ũcio nĩ ũkwenda ũrorwo wa kũrora aciari tũtigakorwo nĩ ithuĩ twĩkorogete. Ĩ ngona mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ, ngona mũndũ ũgwĩtwo oh, Martha Ndũng'ũ nĩ ũmũgwetire.
Ĩĩ, ũcio nĩ ndamba kwaria nake.
Ĩĩ.
Ngona Karo Karo akauga wa Reverend,
Ĩĩ.
Yes.
kwa sababu ya hayo maneno lazima nione wazazi kando tuongee.
Amen.
Wow.
Nĩguo.
Ĩĩ, he mũndũ wĩ haha arauga so inspiring. Ĩ ũguo nĩ mũndũ ũrahutio mũno. Ngona mũndũ ũgwĩtwo Mary Gĩtaũ arauga we should learn how to forgive. We should learn how to forgive to get our blessings.
Nĩguo.
Ĩ ũguo no nginya tũmenye ũrĩa tũgũikara na aciari aitũ nĩgetha rĩrĩ maũndũ mathiĩ magĩrĩte. Nĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Victor Nyas arauga teaching is so powerful. Let's learn to forgive. Wow. Maũndũ rĩ, maũndũ nĩ mega biũ. Ĩĩ, magĩrĩte biũ.
Aya, nake Mary Gĩtaũ akauga rathimwo mũno Reverend.
Ĩĩ.
Ĩĩ.
Atĩrĩrĩ, ndona atĩrĩrĩ, he mũndũ wĩ haha aretwo atĩrĩrĩ, Mary Peters.
Mary Peters.
Mary Peters rĩ, arauga atĩrĩrĩ, if I may ask, kama baba alifariki and yet kĩũria kĩu ngwĩciria kĩrongoreirie mwena wa mũhunjia.
Ĩĩ, nĩ gĩa pastor.
Ndungata ya mwathani Mary Gĩtaũ, I mean Mary Peters, aroria atĩrĩrĩ, if I may ask, kama baba alifariki and yet the mother was mistreating him in his death bed. Wow, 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 wow. And the children got angry with the mother. Hao watoto wanaweza pata blessing from the mother kweli?
Okay, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, vengeance belongs to God.
Nĩguo.
Kwĩrĩhĩria kumanaga na Ngai. Na inyuĩ mũngĩgeria kũrũgama ithenya rĩu, mũgũkorwo mũkĩgeria kũrĩhĩria baba wanyu.
Nĩguo.
Na mũndũ ũrĩa ũkamũrĩhĩria nĩ Ngai.
Ĩĩ, nĩ Ngai.
Rĩu kĩrĩa andũ mekaga rĩ, mathiaga tu magateithia mũciari, magacoka magathiĩ makanyitana, magathiĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Tondũ ti igongona ciothe, kwĩna maũndũ maingĩ mũno thikũ ici andũ marathiĩ gwetha Ngai makona ngoma. No ti kũndũ guothe gũtakĩrĩ na Ngai. Nĩ tondũ he mahinda makinyire Elija akĩra Ngai, no niĩ ndigarĩte Isiraeli. Ngai akĩmwĩra kwĩna andũ angĩ 7,000 matainamĩrĩire mĩhianano.
Nĩguo.
Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ona ĩkorwo harĩ andũ matarahunjia ũhoro wa ma, harĩ ũrĩa ũrahunjia ũhoro wa ma, na nĩ mwagĩrĩire mwethe kĩgongona.
Nĩguo.
Mũthiĩ thĩinĩ wa kĩgongona. Nĩ angĩkorwo mũciari nĩ amistreatirwo rĩ, he ciugo iria akuire akĩaragia, na rĩngĩ ona inyuĩ mũkĩohanio hau, na ciugo cingĩarĩrio kĩgongona ikanjagwo na kĩgongona. Rĩu andũ nĩ mathiaga kĩgongona-inĩ magetha kĩndũ mendete, magathiĩ magakora ndungata ya Ngai, makamwĩra nĩ kwarĩ na mũciari witũ na akĩthiĩ na njĩra yarĩ ya ruo, na ruo rũu rũgĩtũ affect. Ona mũciari ũrĩa ũtigĩtwo tũtihotaga kũnyitanĩra. Na angĩkorwo he ciugo baba aririe agĩkua rĩ, cikĩmũiguithia ruo rwa mami rĩ, tuoka nacio ciugũkwo thĩinĩ wa kĩgongona. Na ciugo icio cingiugũkwo rĩ, ona inyuĩ thĩinĩ wa ngoro cianyu nĩ mũiguaga matonyo ma wendo. Ĩgũkariũka, ĩgũkaigua kĩmena kĩrĩa kĩrarĩ ho na mũciari rĩ, nĩ kĩagĩte hinya, nĩ kĩrĩkĩtie gũthenga. Ũndũ ũcio nĩguo ningĩtuĩka wa kũmũcauri.
Thengio mũno pastor nĩ ũndũ wa gũcokia kĩũria kĩu gĩake. Ĩĩ, aiguo nake arĩ harĩa arĩ.
Amen.
Wow. Ngona rĩrĩ, andũ nĩ marathimĩtwo mũno. Andũ nĩ marathimĩtwo.
Marathimĩtwo oro biũ.
Marathimĩtwo oro biũ.
Nĩguo.
Ĩĩ. Ũguo rĩ, mwĩroreri, tũtanathi mũno, ndungata ya Ngai, tũkĩgeithie andũ erĩ atatũ tũtanauma studio.
Tutanauma studio.
Ĩĩ, tũtanauma rĩrĩ. Ĩĩ, mwĩroreri, twahota gũkorwo tũrĩ arathime mũno. Ĩĩ, tũgĩthiĩ lunch hour, tondũ nĩ tũraingĩra lunch hour rĩ, twahota gũkorwo bado tũrĩ ona reverend thĩiniĩ. Ũguo rĩ, tũgĩtiriha tabarĩra ĩno ya itata rĩa ũgĩ rĩ, ndũkĩgeithie andũ erĩ atatũ.
Ni wacha niongee Kiswahili. Ningependa kuwasalimia washirika wetu wote wakiwa kule Makueni County, New Life kule Kalamba na Nziu na watu wote wanaotufuata.
Ndio.
Na niwaambie Mungu awabariki. Na kile huwa cha muhimu ni kusikia na kwenda kuchukua hatua. Kuna mwingine atasikia aseme nimebarikiwa sana, lakini hatachukua hatua. Mimi napenda ule mtu hata atanyamaza, lakini saa hii aende achukue hatua ya kufuatilia lile neno.
Ndio.
Na kwa sababu neno hili nimeongea hapa si maneno yangu, ni maneno ya Mungu.
Ndio.
Ningependa kuomba, niombe na mwenye amesikia apate kibali kwa mzazi.
Amen.
Na niombe kwa sababu ya mzazi pengine anapiga kelele sababu ya mtoto wake, ile ule uzito uondoke, ili mtoto atakapokuja waweze kuwa na maridhiano.
Yes.
Na nitaomba.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, neno hili nimelileta liko na uhai ndani yake, kwa sababu ni wewe umenituma na limetona katika mioyo ya watu, na kuna mtu amesikia na anasema nitachukua hatua, lakini vile waliachana na yule mtu wako na authority juu yake, hawakuachana kwa amani. Na Jehova, ninaomba milango iliyefungika kukakosa mawasiliano, kwa nguvu za neno lako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, hiyo milango ikawe wazi. Hata mwingine huwa anatamani kuenda, lakini akisikiza ule ujumbe unatoka ng'ambo ile, yule naye anasema sitaki kuona mtu fulani. Baba, ninaondoa hiyo pasia na ashiria neema ya kupata kibali na kupata kukubalika, jamii zikaweze kuketi pamoja na kukawe na neno la neema.
Amen.
Neno la msamaha, kwa sababu Jehova umeita watu wako wabariki, lakini wasilaani. Na Baba, watu wakibariki, jamii zitakuwa na amani, mwili wa Kristo utakuwa na amani, hata taifa letu la Kenya litakuwa na amani. Kwa hivyo Baba, naombea kila aliyesikiza sauti hii na ataisikia baadaye akapate breakthrough. Jambo hilo limekuwa mlima kwa mioyo, inasema siwezi kuongea na huyo, na amuru kwa jina la Yesu aliye hai likaweze kuondoka na kukawe na roho wa kibali na wepesi katika jina la Yesu. Bwana, neno lako umesema utalifuatilia huko nyuma lake, ukaona ile kazi umelituma likaende kufanya na kutenda, limeweza kutenda na limeweza kufanya. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, mimi nimeomba, nimeshukuru, na sote tumeamini, tuseme amen.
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 Asante kwa Bwana.
Thengio mũno mwĩroreri nĩ kũigua tabarĩra ĩyo itũ ya itata rĩa ũgĩ. Ngũcokerie ngatho nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ kwambĩrĩria hau thaa 4:30 nginyagia thaa ici. Ũguo ngũhoya tũcemanie nawe rũciũ o tabarĩra O ĩno ya Itata rĩa Ũgĩ gũkũ kwa Jikaze TV. Tũcemanie hau rũciũ. Niĩ njĩtagwo Benjamin. Thank you, Ngai akũrathime.
Tũtanarĩkia rĩ, njoke thutha hani, he mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, Reverend.
Yes.
Some question, Reverend.
Yeah.
Mtu hawezi uliza kwa comment, acha tupatane nyuma ya tent.
Yeah.
Tafadhali naomba unisaidie na namba, si kupata ukipatiana.
Okay. Namba yangu ni 0721 13 20 22.
Ehe.
Kĩbũgũ mũgwanja igĩrĩ ĩmwe ĩmwe ithatũ kĩbũgũ igĩrĩ igĩrĩ igĩrĩ.
0721
0721 13 20 22. No ũnginyĩre na WhatsApp na no ũnyone kwa YouTube wandĩke Reverend Isaiah Muriithi, na Facebook pia nĩ ũkũnyona Isaiah Muriithi.
Thank you.
Amen.
Thank you mũno mwĩroreri. Ũguo tũgũkinyia hau mũthenya wa ũmũthĩ nginya o rũciũ rĩngĩ tũcemanie o gĩtĩ-inĩ gĩkĩ kana metha-inĩ ĩno ya Itata rĩa Ũgĩ na maũndũ marĩa mega tũgakorwo tũkũharĩrĩirie na mũgeni ũrĩa ũgakorwo arĩ kuo rũciũ. Ũguo tũgũkinyia hau, mũtikehere mĩtambo-inĩ, nĩ tũracokereria na rĩrĩ na kĩndũ tũgwĩta lunch hour. Twĩna mũgeni witũ ũrĩa mwega mũno arĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio. Ũguo mũtikehere, ũmũthĩ tũmũharĩrĩirie maũndũ mega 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 oro biũ. Nginya o rũciũ. Benja, ũkwĩra andũ atĩa? Ũguo tuonane rũciũ o metha-inĩ ĩno ya Itata rĩa Ũgĩ, na Ngai wa muoyo aromũrathima. Mũgĩe na mũthenya mwega.
Wakĩire mũthenya ũmwe ta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ, ngĩigua thimũ yahũrwo na nĩ namba ng'eni, makiuga marenda manyandĩke wĩra. Ngĩmoria atĩa na niĩ ndikĩrĩ mũthomu. Oho makiuga nĩ maiguĩte rũgano rwakwa na mũcara nĩ moĩ nĩ ndĩrabatara, kwoguo ndĩhĩke nĩ ndĩrabatarĩka mũno. Hĩndĩ ĩyo thimũ yao ngĩigua nĩ yarengeka.
Ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya, ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie, maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotahana, ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri. Ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya, ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie, maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotahana, ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri.
Nĩma mũhuro ũyũ wa riũa gũtirĩ thayũ, mũndũ amenagĩrwo wagi gũkĩra mahĩtia. Kaingĩ na kaingĩ ndatũraga njaraga rũhĩ, nĩmanyonaga no ĩndĩ magacokia ihingo. Arata arĩa ndarĩ nao makĩnjeherera, makĩaga bata wa gũcera na mũndũ taniĩ. Na nĩ matondũ ingĩakĩmateithirie nake, ndiarĩ na ũhoti ndingĩahingirie wendi wao.
Ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya,